Ona, mimi mwenyewe hata sielewi. Nikuulize, like huu umekuwa ukiishi kwa hiyo boma.
Yeah.
Like hizi vitu zimekuwa zikifanyika, mbona ungeweza kukataza huyo mama?
Sasa unajua mimi nimewahi jaribu kuongelelea hiyo story. Nikijaribu kuuliza huyo mama, ndugu yangu, mbona siku hizi amebadilika? Kitu ambacho huyo mama huwa anasema nyinyi wacheni na nyumba yangu.
Nyumba yangu.
Na ni vizuri shemeji yangu amefika. Mimi hata nimefurahi. Siku ya leo ndio tutajua mbivu na mbichi. Kwa sababu huyu mwanamke tangu akuje kwa hii boma, tumejaribu, hata ndugu yetu siku hizi amebadilika, hatuongeleshani kama mandugu, amepotea tu, akuwa ametoka, akuwa hajatoka, hata huwezi elewa. So siku ya leo nimeshukuru.
Hey, hebu tuendeni hapa. Hapa kuna jua sana. Kuna mahali tunaweza maybe kaa ama nini juu place tumetoka hao vijana wenye wamekuja, hao vijana ni wabaya sana.
Ningetaka tuende hivi tufike hapo, kuna mahali pia tunaweza tulia kidogo tukaweze kuongea, kwa sababu utajua imekuwa kali.
Sawa sawa tu. Cameraman, kuja na sisi.
Yes.
Unaona? Basi shemeji,
Hey, mimi leo nimeona cha yaani ilikuwa huyu shemeji yako a surprise bwanake.
Yeah.
Lakini yeye ndiye amepigwa na bonge la surprise.
Imagine.
imagine
Hata nyumba yenye nilikuwa nimeona ati alikuwa ameweka hapo sijui ajongea, nimeona hata sio hiyo sana shindwa.
hiyo nyumba hata ilitumwa kwa simu, hata mimi niliona. Shemeji akasema nataka nyumba design hii.
Yeah.
Ilikuwa maajabu sana kupata nyumba inajengwa ya matope.
Mm.
Wakati nilipouliza nikaambiwa wewe hauna sei hapa.
Mm.
Mimi nikasema ni sawa juu sasa unajua kama hauna hela zako za zenye unaweza ongelelea, mtu atafanya nini? Haizi kusikiza maneno yako.
Sasa
Ilibidi kama mimi shemeji ya huyu nikae tu nitulie.
Na nikuulize hapa chief anaweza kuwa karibu?
Unaona? Eh, boma chifu iko tu hapa juu. Haiko mbali.
Mm.
Kutoka
Kama uko na namba ya chief maybe umpigie akuje awasaidie.
Yeah.
Juu sasa hapa sasa atapata usaidizi aje?
Mm.
Ama wanatanga aje miji 10, wazee wa miji 10.
Miji 10. Nilikuwa na wazo kupigia kwanza chief kwa sababu yeye ndiye ako karibu na sisi, ili akuje aone hii kesi, maana mahali penye tumefikia huenda mtu anaweza ua hata mwingine.
Mm. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Mtu anaweza ua hata mwingine. So inabidi wacha nipigie chief, chief akuje and then tuone kama tutasolve, na kama hatakuwa tutajua njia nyingine ya kufanya nini, ya kusolve hii kesi.
Yeah. Mm.
Umeelewa?
Lakini nikuulize dada, like before uende huko ng'ambo, umekuwa ukiishi na bwanako, si ndio?
Yeah. Mm. Yeah.
So like labda niulize, alikuanga hivi ama ni kitu tu imetokea abruptly? Juu mimi hata mimi sielewi.
Yeah, my husband alikuwa mzuri sana. In fact, alikuwa ananipenda sana.
Tunaweza pumzikia hapa ama acha nilete kiti.
Yeah, tulikuwa tunashirikiana vitu mingi sana na yeye.
Shemeji, acha nilete kiti ukalie.
Saa nashangaa mbona amebadilika hivyo. But na suspect ni kama huyu mwanamke mwenye ameleta ni kama kuna kitu amemfanyia. Because hata right now nimejaribu kumpigia simu ni kama hashiki simu. So ni kama kuna vile kuna shida mahali. Yeah, my husband amekuwa mtu mzuri sana na hata mpaka nikamtrust na pesa zangu ili afanye nini, aanze mambo ya mjengo. So nimeshangaa sana kuona ile nimeona siku ya leo, hata siamini kama ni yeye. So I suspect ni kama kuna kitu yenye amefanyiwa, if I'm not wrong.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Juu ajai kwa hivyo like na acha wacha nikuulize swali.
Hajai kuwa hivyo, hajai kuwa hivyo. Mm.
Like bro, nikuulize venye umeishi umekuwa ukiishi hapa, huyo mwanaume umemwona? Juu tumeuliza huyo mama anasema bwanake ako mbali na ako kazi. Sasa tujui ni kazi gani?
Yeah.
Huyu ndugu yangu nimechukua kama siku kadhaa kama simuoni, kwa sababu mara ya mwisho kuona ni tuseme ni kitu kama 2 weeks ago, 2 weeks ago sijawahi muona, so sijui hata kama alienda kazi ama ukipiga simu yake haiendi.
Kama umuoni 2 weeks ago. Hujawahi muona tena.
Ukiuliza bibi mwenye ako hapa saa hii anakuambia wewe usitaki kujua penye hako. So mambo imekuwa tu ni kama kuchanganyikiwa sasa.
Mm.
Unaona?
Hey, sasa hapo tutafanya aje? Juu hey, mimi hata nimechoka bwana. Ile mbio nimekimbizwa huko.
Wah,
Hiyo mbio hapa. Napanga, mimi sijai kimbizwa hivyo napanga bwana.
imagine, imagine.
Tumesha deal na watu lakini sija mimi si hey, hey.
Even me sijawahi kitu kama hiyo.
So hapa what is the next step? Hapa tu hapa sasa takusaidia kwa aje?
Nimeona maajabu leo.
Mimi kile ambacho kitu ambacho ninaweza sema, unajua kuna mambo ingine lazima pia tumtafute Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kwa sababu
Hapa ni maombi tu kwa sababu
Yeah.
bila maombi hapa,
juu niko sure kama si huyo baba kufanyiwa uchawi, kufungwa macho.
Mm. Mm.
yeah.
Yeah.
Juu hata mimi venye nimeona, mbona ule kijana hakuwa anataka tuingie kwa ile nyumba?
Hata nashangaa.
Hiyo nyumba kuna kitu ndani.
Mm.
Kuna uwezekano kuna jambo hapo ndani.
Yes. Mm. Wanaficha.
Kwa sababu hata sisi watu wa familia, hiyo mlango imeshinda kama imefunga. Ukikuja ukibisha, unaongeleshwa kama uko hapo nje. Malizia shida zako hapo, wewe rudi enda.
Mm.
Unaona?
So inamaanisha kuna kitu mahali.
Kuna kitu, si bure.
Ama ndugu yake anaweza kuwa amefungiwa kwa hiyo nyumba.
Labda mtumishi wa Mungu kama anaweza patikana, anaweza tuokolea kwa hii maneno.
Ndio atatuambia ukweli.
Kwa sababu sisi ambaye hatuelewi, labda mtumishi wa Mungu anaweza tatua hii jambo. Atuweke kwa maombi, tuone shida iko wapi. Tutafaulu. Mimi najua maombi ndio huwa inatetea kila mtu.
Yeah.
Labda niulize, mko na maybe watoto, mtoto, kitu kama hiyo na huyo ndugu?
No, huyo mwanaume tulikuwa tujazaa naye. Yeah, so wakati nilimwambia nataka kusafiri akakuwa free akaniambia nisafiri. But tulikuwa tunapendana, hata yeye mwenyewe, yeah.
Ukamwacha akiwa tu sawa.
Alikuwa sawa, hata kuna promises mingi sana, tulikuwa tunashare mambo mengi sana.
Kisaka,
So right now,
Ndio mtume.
niko mahali hapa, nimeona kwamba vile mnaumia zaidi, vile wengi wenyu mahali hapa hamna amani. Ni kweli?
Ndio mtume, nashukuru kwa wewe kufika.
Kisaka, kwanza mimi langu ni kukuambia kwamba uko na imani sawa,
Na ndio kwa maana nilijitolea kusaidia huyu dada.
jitie nguvu wewe na Ibrahim, kwa maana huyu mwanamke ni wale wafuasi wa Mungu, si ndio?
Ndio mtume.
Na ndio maana niko mahali hapa kwa ajili yake, niko mahali hapa kumwokoa, niko mahali hapa kumpa ulinzi. Kwa hivyo singependa aweze kulia, singependa aweze kuumia moyo.
Sawa.
Huyu mwanamke ni yule ambaye alitoa dhabihu ya boma yake, na ndio maana watu wa Mungu, napenda kuwaambia kwamba tuwe na imani na upendo. Huyu mwanamke bwana yake,
yes, Pastor.
nimemuona vile alivyo. Bwanake ameweza kufungiwa. Bwanako pahala alipo hayuko mbali, bali kwa hiyo nyumba
Mtume, labda mtume niulize, kwani anaweza kuwa amefungiwa wapi?
uchawi ndani yake. Huyo mwanamke ni mchawi,
Sana sana.
mchawi. Bwanake hawezi ongea,
Yes.
wameweza kumfanyia kafara kubwa zaidi. Huyo mwanamke ako na uchawi mingi zaidi. Dada, kuwa na imani, kwa maana mahali ulipo huyo mwanamke tayari naona kwamba kuna vitu ambazo anafanya kwa ajili yako. Hiyo uchawi ambako nayo ni uchawi ambao wenye nguvu zaidi. Kwa hivyo Isaka,
Ndio mtume.
najua kwamba sasa hivi hauna nguvu zaidi, kwa maana vile vita nilikuwa naona. Pia huyu ndugu yake ako mahali hapa, basi piga magoti pale ulipo, piga magoti. Napowaambia kuwa na imani hamsikiangi.
Huyu ndugu ndiyo peke yake, huyu ndugu ndiyo akona ruhusa ya kuenda kufanya hiyo kazi Saka. Hii kazi ambayo nakwambia Kisaka ni kazi ngumu zaidi.
Ndio mtume.
Haungeiweza peke yako. Pia huyu mwanamke pia apige magoti, kwa sababu kuna uchawi nimeona. Huyu mwanamke ameona kwamba mko wengi, ameenda kufanya vitu ambazo ni za uchawi tena.
Vitu gani hizo mtume?
Hamuweza kufanya kafara mingi zaidi kwa shamba yake ya huyu mwanamke huyu ambaye alinunua na pesa yake. Ameweza kuchimbia ndani mguu kitu ambacho cha uchawi mahali hapo. Kwa hiyo shamba ameweza kufanya uchawi mahali hapo. Huyu ndugu peke yake ndio ataweza kuwaelekeza. Huyu ndugu ni mwana kama pia kuna imani.
Mtume, labda niulize swali.
Ndio.
Hiyo shamba ambayo imewekwa uchawi ni shamba ya nani? Ya huyu dada ama ya ule mwanamke?
Ya huyu dada.
Ya huyu dada mwenye alinunua na pesa zake.
Ndio. Bali huyu mwanamke tamani mbaya ameifanya kuwa yake, mpaka bwana wake sasa hivi ashafungiwa. Kwa hivyo Kisaka, Jinsi ya kwenda mahali hapo, niko na holy oil mahali hapa, holy water pia.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Huyu ndugu ambaye ako mahali hapa, naomba mkono yako wa kulia uinue mkono juu, uchukue hii holy oil. Hiyo ndiyo iko na nguvu zaidi. Kisaka, Kila pahali mwendapo, mwaga tone, mwaga tone hadi kwa hiyo shamba.
Ndio mtume.
Tumeelewana?
Ndio mtume.
Usikubali kwa hiyo njia kutembea mtu yoyote, msijaribu kuongea na yeye, kwa maana huyo mama mchawi huyo tayari ashaniona, tayari ashatuma watu wakuje,
lakini hawataweza.
Kwa hivyo haya maagizo ambayo napatia, mtu yoyote kwa barabarani msimsalimie, msiongee na mtu yoyote kwa barabarani. Tumeelewana?
Ndio mtume.
Huyu mwanamke ambaye kwa mahali hapa, yule ambaye alikuwa anaomba zaidi na wengine, alikuwa anamjua Mungu zaidi. Kama si yeye singekuja mahali hapa, lakini kwa imani yake niko mahali hapa kumpatia ulinzi. Hao chawi leo ni siku yao. Hii ni funzo kwa watu wa Mungu mahali hapa. Msikubali fanya jambo ambalo kama hili, si vizuri uumie kama huyu mwanadada. Funzo na nikuambie tuende dhabihu, niko na jambo ambalo nawaambia, na ndio maana niko mahali hapa. Saka.
Ndio mtume.
Kitu kingine ambayo nakwambia pia, mganga nishamuona huyu mwanamke ashakuwa na wasiwasi mingi. Pia mganga nimemuona ashakuwa na kikao kingi, kikao na kiona kikao yao, wako wengi, wako wengi mno, wasiwasi imewatia nguvu.
Kwa hivyo nawapatia amani ya Bwana iwe nanyi, muwe na imani.
Alafu mtume, nilikuwa na swali.
Ndiyo.
Katika hiyo shamba la, umesema tufukue, tunafukua na nini?
Hiyo shamba mkiona kitu ambayo ni jembe pahali, chukueni mara moja,
Ndio. Ndio.
kwa maana nitakuwa nanyi, lakini hamwezi niona mahali hapo. Nitawekea ulinzi, kwa maana nimeona wachawi ni wengi zaidi mahali hapo, na washakuwa waoga zaidi.
Na mtume, tukiweza kufanikiwa kufukua hiyo uchawi, tuichome au?
Ndiyo. Ndiyo, kabla kuchoma, chukueni holy water,
Ndio.
mwage kwa shimo kila pahali, kisha mtoe na mgombe ya ndizi. Tumeelewana? Msiguze mkono yenu, kwa maana hiyo uchawi, uchawi ambao ni mbaya.
Ndio mtume.
Muwe makini zaidi, na ndio maana mko na holy water mahali hapa. Msijali jambo lingine yote, nitawekea ulinzi. Kwa hivyo nyinyi wote nishawapatia nguvu zangu, lakini watu wa Mungu wengine watumia watu wa Mungu vibaya. Kisaka.
Ndio mtume.
Nimeona kwamba kuna watu wengine mahali hapa wanatumia watu vibaya, na nimeona Kulona nafaa kuwe na nguvu zaidi Kisaka, lakini kuna adabu ambayo nawapatia. Basi hakuna muda wa kupata Kisaka.
Ndio.
Tokeni mahali hapa mbio, tokeni mahali hapa.
Na kabla tujaenda mtume, nilikuwa tuna ombi moja. Kama utaweza kuwa na sisi kwa hii safari hadi mwisho, zidi kuwa na sisi, zidi kutuongoza, kwa sababu hata vile tumetoka kwa hiyo boma, sijui ni nini ingine wanapanga, kwa sababu miguu zetu tayari zishakanyaga ile boma na nyayo yetu imebaki pale. Hatujui ni mipango gani wako nayo, hatujui ni nini wanapanga, lakini ilikuwa tunaomba tukiweza kufanikiwa katika hili na mwanadada aweze kupata bwanake, tutashukuru sana.
Nimekuelewa kwa kazi ambayo mnafanya, kwa mbinu ambayo mnafikiria. Nitakuwa nanyi kila wakati, nitawekea ulinzi. Kwa maana pia mjue kwamba kuna mtu wa Mungu ambaye alikuwa Lazaro. Lazaro alikuwa anajua Mungu zaidi, lakini siku ambayo alikuwa hana nguvu zaidi, alilia Mungu wake zaidi, lakini Yesu alikuwa mbali. Lakini nguvu za Mungu zilikuwa hapo na yeye. Ndipo Yesu alijua kwamba Lazaro anaumia, kisha akaenda kumfufua. Pia nanyi mjue kwamba mkienda pahali niko hapo nanyi.
Ndio. Sawa mtume, labda tuambie njia ni gani tuanze kuondoka sasa hivi.
Hiyo pande
Wapi? Huku.
tembeeni pole pole, kila pahali mkienda mwage tone la holy water.
Amkeni twende, amkeni twende. Sawa mtume.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Nashukuru sana mtume. We, cameraman kuja twende. Cameraman kuja twende.